Nikukaribishe mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 12 ya simulizi yetu ya Mtoto Malatwe, sehemu ya 12. Mtunzi wa simulizi hii ni Sultani Uwezo anayepatikana kwa namba za simu 0764 857776. Aliwaacha waendelee na mazungumzo yao pale sebleni, maana alijua baada ya muda mrefu toka waachane lazima wana mengi ya kusimuliana. Linus, mbona mnaishi porini kiasi hiki? Malatwe hakutaka kusubiri, aliona aulize tu swali hili baada ya kuona makazi ya wakina Linus yako nje kabisa ya kijiji cha Usetule, huku nyumba yao ikiwa imezungukwa na msitu wa miti ya kupandwa. Kwani ni kosa kuishi eneo kama hili Malatwe? Okay, kifupi sisi ni wafugaji, hivyo mzee aliona tukiishi huku porini itakuwa vizuri ili kuepukana na kelele za watu kutokana na ng'ombe kuingia kwenye mashamba yao, alimjibu. Baba yako ana akili sana. Kwa uamuzi huu alicheza sana. Unajua familia nyingi sana hasa za Kitanzania hazina hata shamba la kulima mahindi ya kuchoma, na mfano mzuri ni mimi, pamoja na kuishi kijijini lakini hatuna hata shamba. Hebu tuachane na hizo stori Malatwe, yule mdogo wako yuko wapi? Alimuuliza swali ambalo hakujua lina madhara gani kwa upande wa Malatwe, kwani badala ya kujibu alijikuta akiangua kilio cha kwikwi, kitu kilichomshtua Linus. Malatwe, kuna nini tena? Mbona unalia au tatizo? Alimuuliza. Umenitonesha donda ambalo lilianza kupona ndugu yangu. Unamaanisha nini? Linus alimuuliza Malatwe ambaye alikuwa akifuta machozi kwa kiganja cha mkono wake wa kulia. Mambo mengi sana yamebadilika ndani ya kipindi cha miaka hii michache tuliyoachana ndugu yangu, alimjibu akimalizia kufuta machozi yake. Kivipi? Alianza mama kututelekeza pale nyumbani. Kifupi aliondoka na kutuachia upweke ambao tulikwenda nao kwa miaka kadhaa tu, na kabla hatujakaa vizuri mdogo wangu naye aliangukiwa na nyumba na kupoteza maisha. Ndipo alipokuja Mwalimu Vincent na kunitaka nikaishi kwake. Pole sana mwanangu kwa matatizo makubwa yaliyokupata. Mamake Linus akiweka chakula mezani alimpa pole Malatwe baada ya kusikia kila kitu. Asante mama yangu, ni mipango ya Mungu, Malatwe alimjibu. Ninatamani kujua vitu vingi sana kutoka kwako, lakini ngoja nisubiri kesho. Karibu chakula. Tunashukuru mama, Linus alimshukuru mama yake akijisogeza mezani na kumkaribisha mgeni wake. Walinawa na kuanza kula ugali wa muhogo pamoja na mboga ya matembele, na hii iliandaliwa baada ya Linus kuchelewesha samaki ambao waliagizwa. Usingizi ulikuwa ni adimu sana kwa Mwalimu Vincent Kamoto pamoja na mkewe Bi Priscilla, ambao mpaka kuna kucha macho yao yalikuwa mekundu kama vile wamekesha wakilia, kumbe ni kutokana na macho yao kukosa usingizi. Hawakushangazwa pale walipoyasikia makelele ya vijana waliokuwa wakishusha mizigo jengo la pili kutoka hotelini pale, na wakiwa karibu sana na dirisha la chumba chao, na hiyo ikawa ni ishara tosha kuwa kumekucha. Na katika kujiridhisha, Mwalimu Vincent aliichukua simu yake na kuangalia muda. Malatwe, umetuweza haki ya Mungu, yaani ni saa 12 asubuhi, Mwalimu Vincent aliongea akiiweka simu yake mezani na kumgeukia mke wake ambaye alikuwa akamkodolea macho mume wake. Bila shaka alikuwa akimshangaa mume wake aliyekuwa akijisemesha kuonekana kukeleka. Una maana gani? Bi Priscilla alimuuliza. Huwezi kuamini mke wangu, yaani sijalala mpaka muda huu. Yaani hata aibu huna mume wangu, hujalala wewe? Alimuuliza. Unataka kusemaje? Mwalimu Vincent alimuuliza mke wake. Usiku mzima ulikuwa unakoroma tu kama vile trekta limekwama kwenye matope bwana, Bi Priscilla alimzodoa. Niache bwana, Kama ulilala ni wewe, lakini mimi sijalala kabisa. Mwalimu Vincent alisimamia pointi yake. Hebu tuachane na hilo. Ulilala haujalala haihusu, kikubwa ni kuamka tujue tunaanzia wapi kwenye shughuli yetu. Hilo ndilo la kuongea, hayo mengine hayana mashiko. Tuanzie bafuni kisha tupate kifungua kinywa kwanza. Tukishamaliza ni moja kwa moja kituoni kujua wamefikia wapi. Jana tulikwenda kwenye vituo viwili vya polisi na kile cha redio. Unacho maanisha wewe ni kituo kipi? Bi Priscilla kama kawaida yake alimtania mme wake. Umeanza tena. Na maanisha kituo cha polisi. Nimekuelewa hapo sasa. Tunaweza kuamka tuelekee huko, maana naona kuna kila dalili ya kuahirisha safari yetu kwa ajili ya mjinga mmoja tu. Imeshatokea mke wangu, hebu tuamke kabla mwanao hajaamsha makelele yake kama jana. Waliamka na kuingia bafuni kuoga. Baada ya kumaliza, walirudi kufanya maandalizi, na wakati huo Mwalimu Vincent aliwapigia simu wawaandalie kifungua kinywa, na ikuchukua muda mrefu kifungua kinywa kiliandaliwa na walitaarifiwa. Naomba uniongezee yai moja tafadhali, naona mayai yanashuka tu, lakini hizo slesi wala, Bi Priscilla alimwambia mhudumu. Bila shaka dadangu. Alikwenda kumwongezea. Baada ya kila kitu, Bi Priscilla alikwenda kumchukua mtoto wake Lilian, kisha safari ya kuelekea polisi ilianza, na kwa kuwa sio mbali kutoka pale walitembea kwa miguu. Wakiwa wanatembea barabarani karibu na ilipo benki ya NMB, mara alitokea mtu mmoja ambaye aliita jina la Vincent kwa sauti, kitu kilichowashangaza. Nani tena huyu anayekufahamu hapa mjini mme wangu? Bi Priscilla alimuuliza wakiwa wamesimama wakimsubiri mtu huyo aliyekuwa akivuka barabara kutoka upande wa pili. Na mimi ndio namshangaa kama unavyomshangaa wewe mke wangu, Mwalimu Vincent alimjibu mke wake. Rais wa chuo mwenyewe na kuona unanesa tu mjini hapa. Kijana huyo ambaye alionekana kumfahamu zaidi Mwalimu Vincent Kamoto alizidi kumtania, na safari hii alishawafikia. Mwalimu Vincent alipomtazama kwa muda hakuamini macho yake, alijikuta akimrukia mwilini. Innocent Danda, ni wewe kweli? Alimuuliza akiwa anamwangalia usoni, mikono yake ikiwa mabegani mwake. Ni mimi. Kwani vipi Mr. President? Innocent Danda alimuuliza Mwalimu Vincent, huku Bi Priscilla akiwa anawashangaa tu. Mr. President kivipi? Bi Priscilla aliwauliza. Huyu ni nani kaka? Innocent alimuuliza rafiki yake badala ya kujibu swali la Bi Priscilla. Huyu ni shemeji yako anaitwa Priscilla, na huyo mgongoni ni mwanetu wa pekee aitwaye Lilian. Mke wangu, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Innocent Danda, tumesoma pamoja chuo cha ualimu Tandala huko Makete. Mwalimu Vincent alimtambulisha mke wake kwa Mwalimu Innocent Danda. Nashukuru kukufahamu shemeji, Bi Priscilla alimwambia Mwalimu Innocent. Hata mimi nafurahi sana kukutana na kukufahamu shemeji yangu. Mnaelekea wapi huko? Aliuliza. Tunaelekea kituo cha polisi, Bi Priscilla alimjibu. Kituo cha polisi kuna nini tena? Aliwauliza. Yaani acha tu rafiki yangu, ngoja tuwahi kwanza, na kama huna haraka tuongozane. Baada ya kutoka nitakueleza kila kitu, Mwalimu Vincent alimjibu. Na kwa kuwa wana muda mrefu hawajaonana, aliona asiachane nao, akasimamisha bajaji. Haina shida, basi tuingieni kwenye hii bajaji ili tuwahi huko. Waliingia na safari ilianza. Ndani ya dakika kadhaa walikuwa kwenye viwanja vya kituo hiki cha polisi. Walishuka na Mwalimu Innocent alitoa shilingi 1000 akamkabidhi dereva bajaji. Kaka, mbona buku? Dereva bajaji aliuliza alipokabidhiwa buku badala ya 1500. Unahitaji shilingi ngapi? Si shilingi 1500 kaka, kwani hujui bei za bajaji? Inavyoonekana wewe hauijui thamani ya shilingi, yaani kwa pale ulipotuchukua 1500? Alimuuliza. Watu wengine sijui mnakuwaje, mtoke huko mmevurugwa na maisha, mnakuja kuharibu siku za wavuja jasho. Halafu kaka, nitakutafuta tu. Kama ni uchawi hata mimi ni mchawi pia. Kijana huyo alifoka akiingia kwenye bajaji. Wakati huo Mwalimu Innocent hakumjibu chochote zaidi ya kumtazama kwa muda, kisha Akawakimbilia wenzake waliokuwa ndani ya kituo. Niseme tu kwa leo niishie hapa katika sehemu hii ya 12. Jiandae katika sehemu ya 13 ya simulizi hii ya Mtoto Malatwe, tupate kujua nini kiliendelea katika sakasaka hiyo ndani ya mji wa Makambako na Mtoto Malatwe kule aliko, nini kiliendelea. Hadi wakati mwingine, nasema bye.